Mara baada ya mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, kuwakilisha nchi kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua za awali. Sasa kinachofuata ni kurejea hapa nyumbani ama kwenye ligi ya hapa nyumbani, nazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara, VPL Vodacom Premier League, ambako ataendelea sasa na ratiba na michezo kadhaa pia itachezwa, lakini mchezo unaofuata hivi sasa ni dhidi yao na Polisi Tanzania ambao utapigwa saa 1 za usiku kunako dimba la Mkapa Stadium. Wekundu hao wa Msimbazi Simba wamemaliza na kuweza kucheza mchezo wa kwanza na wa pili wa klabu bingwa barani Afrika, ambako walilazimika kusafiri hadi Nigeria kunako kilomita nyingi kweli kweli kwenda kuwakilisha nchi na kupata ushindi wa goli 1-0, ambako liliwapa nafasi ya kuweza kuja hapa nyumbani kunako uwanja wa Mkapa Stadium na mwisho wa siku kuweza kuwabugiza tena Plateau United kwa suluhu ya 0-0 na kusababisha Simba kuweza kusonga mbele, na hivi sasa anaenda kukutana na FC Platinum ambao watacheza kati ya tarehe 22 ama 23 mwezi huu Disemba, na mpaka kufikia tarehe 22 hadi 23 watakuwa na michezo kadhaa hapa karibuni. Sasa kabla ya kuelekea kwenye michezo hiyo mingine ni kwamba kesho Simba anakipiga dhidi ya Polisi Tanzania, na ni mchezo ambao wameanza maandalizi na wanaendelea na maandalizi kuweza kuhakikisha kwamba kesho wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa wako vizuri. Simba mara ya mwisho kukutana na Polisi Tanzania, Simba ilipata ushindi wa goli 2-1 na ilikuwa ni kwa uwanja wa Ushirika, ndio mchezo waliofunga nao msimu uliopita 19 na 20. Kama kumbukumbu yako iko vizuri, huo ndio ulikuwa mchezo wao wa mwisho kunako msimu huo, na maandalizi ambao wameyafanya pia wekundu hawa Msimbazi Simba yakishirikisha wachezaji wao wote ambao watacheza kunako mchezo huo. Baadhi ya wachezaji ambao hawakuonekana pia kwenye mchezo ama michezo kadhaa iliyopita au wakionekana akiwemo striker yule ambaye alitoka KMC, namzungumzia Charles Ilanfya, ambaye kwa kiasi kikubwa naye pia ameonekana kuwa sehemu ya mazoezi hayo ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameyafanya katika kuelekea kwenye mchezo husika wa kesho tarehe 9 Disemba. Na mwisho wa siku pia ratiba itaendelea kufuatwa kadiri ambavyo watamaliziana na ratiba zingine. Kumbukwe anayeongoza ligi ni Yanga mwenye alama 34 ambaye ameshacheza michezo 14, huku Simba akiwa amecheza michezo 11 na kesho anaenda kucheza mchezo wake wa 12 dhidi ya Polisi Tanzania ambao watakuwa wageni kwenye mchezo huo. Simba ndo wenyeji kunako uwanja wa Mkapa Stadium na wakiwakaribisha jioni kabisa na mengine mbali mbali. Lakini kwa kuelekea pia kwenye mchezo huo, maandalizi ambayo Simba wameyafanya yamehusisha mchezaji wao mpya, namzungumzia kiungo Tadeo Lwanga ambaye pia ameanza mazoezi kwa mara ya kwanza na kuwa sehemu ya kikosi hicho, kwa maana ya wale ambao walikuwa kwenye mazoezi yake, akionekana kuwa mwenye hari kubwa ya kuweza kushiriki na huenda pia akacheza kwenye mchezo wa kimataifa ujao dhidi ya FC Platinum ambao Simba ataanzia ugenini pale Zimbabwe, na ikawa sehemu mojawapo pia ya maandalizi mazuri kwa upande wa wekundu hawa wa Msimbazi Simba ambao wanapambana kunako michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara kuweza kuona namna gani ya kuweza kufurukuta kwenye michezo hiyo. Kwa viporo vitatu ambao huenda pia wakavikamilisha vyote kabla ya kuelekea kwenye michezo ya kimataifa. Na kwa kiasi kikubwa Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, amewataka wachezaji wake kucheza kwa tahadhari katika kusaka matokeo ndani ya uwanja, kwani wana kibarua cha kukusanya pointi 3 kwenye kila mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Hayo ameyazungumza wakati akifanya mazoezi. Raia huyo Ubelgiji amesema kuwa wanapaswa kucheza kwa umakini kusaka matokeo, huku pia wakichukua tahadhari kwa sababu ya mechi zingine hizo zilivyo mbele yao. Baada ya mechi dhidi ya Plateau United katikati ya wiki watakuwa na ama kesho kutakuwa na mechi. Sasa hapo kwa namna yoyote ni lazima wacheze wachezaji kwa tahadhari. Lengo kwenye mechi zetu za ligi kuu ni kuendelea kwa kasi ambayo tuliishia kwenye mchezo wa mwisho ili kupunguza pointi ambazo tumezidiwa na wapinzani wetu. Tunatambua kwamba tuna kazi ya kutetea ubingwa, hilo halitawezekana ikiwa tutashindwa kupata ushindi, amesema Sven Vandenbroeck. Katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ipo nafasi ya tatu ikiwa na alama 23 mara baada ya kucheza michezo 11. Yanga inaongoza ligi ikikusanya alama 34 mara baada ya kucheza michezo 14, na mchezo unaofuata kwa Simba dhidi ya Polisi Tanzania unaochezwa Disemba 9 uwanja wa Mkapa, yani kesho, ambao ni uwanja wa nyumbani, kwa maana Simba atakuwa wako nyumbani kuweza kuwakaribisha Polisi Tanzania, mafande hawa kutoka kwa Kilimanjaro ambao makazi yao wameyahamisha, nadhani wako Dar es Salaam pia kwa sasa hivi, na hivyo baadhi ya mambo pia yakiwa yanaendelea wakiwa pale moja kwa moja. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mara baada ya kuanza mazoezi hayo wekundu wa Msimbazi Simba, maana yake ni mwendelezo wa ambayo anayafanya tena kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa katika wakati mzuri zaidi, ambapo wanaeleza mara baada ya kimataifa sasa wenyewe wanarudi kuendelea na ligi ya nyumbani kabla ya kurudi tena majuu kuwakilisha nchi. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo jana, ambao ni mchezo ujao dhidi ya Polisi Tanzania ambao utapigwa siku ya Jumatano Disemba 9, 2020 kwenye uwanja wa Mkapa. Na hayo ni moja kati ya maandalizi ambayo kwa kiasi kikubwa pia yanakwenda kuwa sehemu mojawapo ya kuwa katika wakati mzuri pia wa kuona ni kwa namna gani ya kuweza kuwa vizuri kurejea katika kiwango chao mara baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa. Lakini wachezaji wote hapa wanaonekana kuwa fit kwenye michezo hii ambayo inawakabili na mengine mbalimbali ambayo yamechukua nafasi kwa kiasi kikubwa. Lakini mara baada ya hapo pia ikumbukwe Simba wakishacheza na Polisi Tanzania, michezo mingine nayo pia itafuata kama ambavyo ratiba ilikuwa inaeleza hapo awali kuhusiana na kile ambacho niseme kinawakabili ama kiko katika upande wao, na kuweza kuona ni kwa kiasi gani pia maandalizi ambayo watayafanya kuelekea kwenye mchezo husika na kuja tena kurejesha furaha kwa mashabiki wao hapa nyumbani, kwa maana kwenye ligi kuu hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi na mashabiki na kuweza kuona ni kwa namna gani wanavyokabiliana na ratiba hiyo kuweza kuhakikisha wanapata matokeo kuendana na kile ambacho wanakihitaji. Unaona ndio utakuwa ni mchezo wa aina gani Simba dhidi ya Polisi Tanzania? Unadhani uchovu na kushiriki michuano ya kimataifa inaweza kuathiri wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo huu ambao unapigwa kwenye dimba la Mkapa Stadium, ambao kwa kiasi kikubwa mara baada ya hapo Simba atakabiliwa na mchezo mwingine wa kimataifa kama unavyofahamu tarehe 22 au 23 Disemba pale Harare, Zimbabwe, na mechi ya pili itakuwa ni tarehe 5 ama 6 Januari mahali pale kwa ni Dar es Salaam, na kuweza kushuhudia kila ambacho kinakuchukua nafasi. Mchezo wa mwisho ambao Simba waliucheza wa ligi kuu Tanzania bara ulikuwa ni dhidi yao na Coastal Union, Simba akifanikiwa kupata ushindi wa magoli 7-0 kwenye mchezo huo ambao ulipigwa kunako mkoa wa Arusha kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid, magoli, na huku pia Captain John Raphael Bocco akiweka hat-trick kabla ya Simba kusafiri kuelekea Nigeria, na tangu hapo hawakuwahi kucheza tena. Na hivyo kocha anaeleza kwamba wanataka kuendeleza ushindi pale kuishia, kwa maana ya kushinda dhidi ya Coastal Union kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta. Na hivyo tena anaenda kukutana na Polisi Tanzania. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani? Una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako hapa, nipo tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika, na mwisho wa siku pia utakuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi hapa nyumbani na nje ya Tanzania kwa ujumla, katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novat. Hakikisha kwamba una subscribe, acha maoni yako hapo, endelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Subscribe, baada ya hapo utapokea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani.